Unatazama Buretta TV. Hii ndiyo TV yetu sote, na ili uwe wa kwanza kupata video zetu kupitia Buretta TV, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Buretta TV. Buretta TV. Hii ndiyo Buretta TV.
Habari kwako ndugu msikilizaji na mtazamaji katika kipindi kizuri cha historia za watunzi wa nyimbo za Kristo, na leo tutahusika katika wimbo wa namba 192 usemao Mwamba Wenye Imara. Kwa kwanza kabisa, mtunzi wa maneno ya wimbo huu uliotungwa mwaka 1830 na Thomas Hastings aliyezaliwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1784 huko Washington, Ulaya. Familia yake ilihamia Clinton, New York wakati Thomas akiwa na umri wa miaka 2, na alipofikisha umri wa miaka 18, karama yake ya mziki ilidhihirika wazi mara alipoanza kufundisha kwaya. Na katika mwaka 1916 na kuendelea ndipo alipoamua kujitoa kikamilifu kwenye swala zima la mziki. Akiwa pamoja na mwenzake aliyeitwa Solomon Walner, walichapisha tuni za nyimbo pamoja na kuandika vitabu. Hivyo, juhudi zake za kuboresha mziki wa kanisa kwa njia ya utunzi wa uandishi zilimpelekea kuitwa kwenda New York kufanyia kazi utaalamu wake. Akiwa New York, alihudumu kama kiongozi wa kwaya kwa makanisa 12 ya mji huo. Pia akawa kiongozi wa kwaya nyumbani kwao katika kanisa la Presbyterian. Kwa mara ya kwanza wimbo huu ulionekana katika gazeti la Injili mnamo mwaka 1776, muhariri akiwa ni Augustus Montague Toplady. Inakisiwa kuwa kutokana na mahojiano kati ya Augustus na Wesley kuhusiana na fundisho la haki kinyume cha juhudi zake kama mshiriki wa dhehebu la Calvinism, ndio ilimpelekea Augustus kuandika wimbo huu katika gazeti la Injili. Pointi yake ilikuwa kwamba idadi ya dhambi zitendazo hata na mtu asemaye kuwa ni mkamilifu ni nyingi sana kiasi kwamba hawezi kulipia fidia ili kuokolewa. Kutokana na hilo, aliamua kuupa wimbo huu kichwa kisemacho Ombi hai au lisilo hai la mtakatifu kuliko wote duniani, akisisitiza kwamba sisi sote tunalo tumaini moja tu, nalo ni kafara ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na katika kitabu cha Isaya 53 fungu la 6 semao, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Lakini kwa kumwamini na kuiamini kafara yake tumeokolewa. Augustus Montague Toplady alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 1740 maeneo ya Farnham, Surrey, Uingereza. Alikuwa ni kiongozi katika kanisa la Anglican ambaye pia alipitia uzoefu wa uchungu na pambano kali katika kutetea mafundisho ya Wakalvinisti dhidi ya Arminianism, na alifariki mnamo mwaka 1778 tarehe 11 mwezi wa 8. Na kwa kufikia hapo tumeweza kuifahamu historia hii ya mtunzi wa wimbo namba 162, na ndio mwisho wa historia hii, na Mungu awabariki sana.